Ni kweli alilipiwa na insurance, lakini hiyo insurance sio SHA. Hiyo insurance ni Minet, ni Minet Insurance, inaitwa Minet Insurance Company. So na hata mimi sahii cover yangu ni ya Minet. Hata wakubwa wote cover zao ni za Minet. Hii mambo ya SHA kwamba kwanza ni jambo ambalo haliwezi kutekelezwa kwa sababu universal health care maana yake ni kwamba kila mtu aende kwa hospitali atibiwe bila kuwa na awe na uwezo asiwe na uwezo. Lakini wanaangalia kwa SHA wanasema lazima ujisajili na ulipe premium. Ile ya kulipa premium ni ya wale ambao wanaweza kulipa premium. So SHA hata kama ingekuwa inafanya kazi ni ya wale ambao wanajiweza, sio wale ambao hawajiwezi. Ile tunataka serikali itekeleze ni kwamba hii mambo ya afya lazima wananchi wapatiwe huduma wa afya kutokana na tax, ule ushuru wa kawaida. Na Kenya ilisaini ile mkutano unaitwa wa Abuja Declaration ya mwaka 2001 ambao unasema asilimia 15 ya bajeti ya kitaifa iende kwenye mambo ya afya. Hiyo ndio itapatia watu huduma. Jambo la pili, turudi kwa ile mfumo wa zamani ambapo ilikuwa kama ni tablet ya serikali iandikwe GOK. Kama ni glovu ya serikali iandikwe GOK, ndio mtu asitoe dawa kwa hospitali apeleke kwa pharmacy kuuzia wananchi. Hao wenye walitoa hiyo branding ya madawa ya serikali ni wale wakora. Na ndio wanaendesha saa hii wanaendesha serikali, ndio wanataka kupanua ukora wao waweze kufanya hivyo. So la kwanza lazima waanze kubrand government stores ama dawa za serikali. La pili, kuhakikisha kwamba hospitali za umma zinafanya kazi, kwa sababu huwezi kuendesha universal health care ukitumia private hospitals. Hiyo itafanya watu waibiwe. Na hiyo SHA serikali inaisukuma ndio, lakini vile Auditor General amesema sio serikali, sio yenye nini mwenyewe, si serikali mwenyewe, ni wafanyabiashara binafsi ambao wameshikana na wakubwa kwenye serikali kuwaibia wananchi kupitia kwa njia ya mfumo wa afya. So mimi naona kwamba wananchi wakatae hicho kitu, na tayari tunakabiliana kotini, tunataka kuiangusha ifutiliwe mbali. Wananchi warudi wapate kupatiwa huduma ya afya kulingana na ushuru ambao wanalipwa, sio wanalipa, sio premium ambayo inalipwa mtu private. Na hiyo tu mimi naweza kuchangia saa hii, na nashukuru watu wa Kakamega kwa furaha yenu kunipokea vizuri. Yes. Wote wengine na Ruto ndio wanyoe wote bila maji. Nataka watu waende nyumbani, watu wanatufuruga akili. Raila kazi yake nzuri alifanya, ameanza kuharibu. Na hata umbwa wa kufuga umbwa nyumbani, alafu iwache kufukuza wale wanyamapori, inarudi inaanza kula kuku nyumbani, tunainyorosha. Sasa kama Raila anataka kugeuka awe aanze kutupiga, itakuwa bahati mbaya kwake. Kama ameona amechoka, awache tu nafasi tukabiliane na hii serikali ya Ruto. Lakini akishikana na Ruto, tunawanyoa wote pamoja bila maji. Mtu yeyote ambaye anashikana na Ruto ni vita kati yake ametangaza. Hautamwachia nafasi. Lakini Raila tunamshukuru kwa yale mazuri alifanya, lakini hayo mazuri alifanya sio msingi wewe kufanya mabaya leo. Fanya mazuri, fanya mazuri mpaka siku ya mwisho. Siku unafanya mabaya, yale mazuri nasauliwa. So mzee Raila mimi namuomba awache kufanya hii biashara, ameanza kusema ati maji ya ati barafu anataka tupige debate tuamue kama barafu ni maji ama barafu si maji. Anatuambia hii ameshika ni barafu sio maji. Hata akishika Ruto hajaingia kwa Ruto. Ati yeye ni barafu. Mimi nataka aseme hata barafu ni maji. Ice is water and water is ice. Mambo akatuambia, mambo kwanza kutuambia ati barafu si maji, hiyo tunakataa. Aamue kama ako na Ruto tunamnyorosha, kama ako na wananchi tunamuinua. Ni mambo ni mawili peke yake.